Sasa twataka dalili min alkitabi wa sunna, bali likataza kumwomba maiti.
Lililotufanya sisi kuwe kuzuru ni kuwe kukanyaga kuseta hii mitanga ya watu wema, athari zao zingie na sisi. Kwa ajili hiyo tukimaliza kuzuru hapa hapatao nafasi angia, japokuwa ni kusimama tu, maguu haya ya dare hapa yakaribie, tupate zile athari. Kila tukikurubia ni bora. Pia tumekuwa kuzuru, tuna haja na haja mara nyingi Mola huzijibu katika mahala maalumu palokosa kujulikana. Kuna sehemu maalumu dua hustajaba, na hapa tutaraji sina umejua wewe umepata wapi? Tutaraji maadamu pana watu wema, basi na dua insha Allahu taala itakuwa ni makbuli. Ziko sehemu zajulikana haswa, na si ajabu na hapa pengine pajulikana kabisa na kujulikana kabisa ni kupatikana tawaturi habari za kila mtu. Mimi nimekwenda pale nimeomba nimepata, mimi nimekwenda pale nimeomba. Tutatoa hukumu hapa mahala napo ni pamoya, ambapo kwamba ukiomba kujibiwa dua.
Wala hatuwezi kuongeza la zaidi, ila ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe siri zao, atupe elimu zao, atuongoze katika njia zao, atunufaishe katika baraka zao, atufishe katika njia zao, atutengezee mambo yetu kwa baraka zao, atujalie tuwane wao mpaka siku ya Kiyama insha Allah taala, na tunufaike na zile siri zake ziwe zaendelea na zaendelea na zitaendelea. Yote ni katika baraka zao na siri zao, na sisi tuwe chini yao ili tupate kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimalizia, bwana mmoja aliulizwa mtu wetu hapa, siku ya Kiyama ataka uwe na nani wewe? Akasema nataka niwe na Sheikh Saidi. Wewe sema nataka uwe na Sheikh Saidi, bado ulisema nataka uwe na Mtume, wasema nataka uwe na Sheikh Saidi. Akasema kwani ataka kunipeleka kwa Mtume nani? Ataka kwa Mtume nani? Kupelekwa na Sheikh Saidi. Sheikh, sikwenda wewe, apeleke Sheikh Saidi akupeleke kwa Mtume, wewe utakuwa hali gani? Sallu ala nabi.
Aliyekufa utamuona anaweza, hawezi. Aliye hai ndo anayeweza. Wewe kuna hatari ukawa si muwahidi wa hakika, huna tauhidi, huenda wewe ni mushriki. Kuna watu ni mushirikina lakini wanadai kwamba ni muwahidin. Kwa hiyo kwetu sisi aliyekufa na aliye hai ni sawa sawa. Ndio maana hapa mwaka jana nikasema kama alivyothibitisha shekhe hapa kwa dalili, nikasema hivi, waliokufa wanaweza kutuombea sisi na wanatuombea, kwa sababu kama hawa walio hai wanaweza kutuombea, basi na waliokufa pia wanaweza. Kwa nini wasiweze?
Na leo Mheshimiwa Rais, nitaomba dua ya kipekee kabisa. Nitaomba dua kwa jina la Yesu na kwa baraka za Mtume Muhammad. Sasa wale wao watakaomchezea Mheshimiwa Rais na timu yake na viongozi wake watashindwa vibaya sana kwa nguvu za watukufu wawili hawa. Tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mola uliye mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi, tunakuomba leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Masihi Isa ibn Maryam na kwa baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wala hatuombi makaburi, wala hatumuombi Sharif Saidi wala Hababa Nuru. Tumuomba Mwenyezi Mungu aliowapenda hawa, kama namna aliowapa hawa na sisi atupe. Hawa walipendwa na Mungu na sisi tuombe Mungu kama aliowapenda hawa na sisi tupe. Wao hawana chochote, wala maiti hakusaidii wala hai hakusaidii. Na ule alinakuwa hai ndio aweza kuombea Mungu ukapata, ho ndio shirki hiyo. Kwa nini kwa hai aweza kuombea Mungu ukapata, maiti asiweze kuombea Mungu? Kwani maiti Mwenyezi Mungu hamtaki tena maiti? Ikiwa hamtaki tena maiti, kuna Uislamu tena na mtume amekufa?
Waliyadhu billahi, maiti na hai kwetu daraja moja. Alo hai Mungu humjibisha dua, na alokufa Mwenyezi Mungu humjibisha dua. Basi ha?
Kwa hivyo kile kikombe cha World Cup kina sanamu amechorwa, ana mbawa na ni wa kike. Jina lake yule sanamu akiitwa Victoria. Ni mtu ilikuwa, maanake ile sanamu kawaida inafanywa kulingana na mtu aliyokuwa katika dini yao, ambaye kwamba alikuwa ni kama ni wali kwa lugha ya leo, ama ni salih ama ni mtume. Wakamtengeza sanamu yake. Sasa wao wanamcelebrate yeye na wanajikurubisha kwake yeye ili kupata ushindi. Ni mtu ilikuwa, maanake ile sanamu kawaida inafanywa kulingana na mtu aliyokuwa katika dini yao, ambaye kwamba alikuwa ni kama ni wali kwa lugha ya leo, ama ni salih ama ni mtume. Wakamtengeza sanamu yake. Sasa wao wanamcelebrate yeye na wanajikurubisha kwake yeye ili kupata ushindi. Sisi assalamu alayka ya jalil kurubi, mtume yeye ndio mwenye kutatua matatizo ama ni mtume. Wakamtengeza sanamu yake. Sasa wao wanamcelebrate yeye na wanajikurubisha kwake yeye ili kupata ushindi.
Haifai kumwomba maiti. Sasa tunataka dalili min alkitabi wa sunna, wapi likataza kumwomba maiti?
Mara nyingi huzungumza na kusema kuwa hawa sufia ni ubadul qubur, ubadul amwat, ni waabudu wa maiti wa wafu, au tuseme waabudu wa mizimu. Mara nyingi ukisema maneno haya na ukisema kuwa wao waomba maiti, watu wengi huwa waona kama wawazulia. Si kweli, hawafanyi hivyo. Mpaka yuko yule hizbi akasema na kuwatetea kuwa hawaombi wale maiti,
Lakini siamini kwamba ati watu huenda kuwaabudu wale, si haki. Mimi siamini hivyo, na siamini baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wao bila kujali. Hebu tuambieni jamani, hebu semeni, mbona kuna haya na haya na haya? Sema wallahi, majibu yao hakuna.
akajitoa kifua kabisa katika kuwatetea. Lakini mimi leo kwa kweli naisikia leo hii clip, sikutarajia kuwa waweza wao kuzungumza wazi kuwa ni waombaji wa maiti. Lakini mmoja katika walinganizi wao wa kisufi khurafi, mtu mzima, asarih na kuzungumza wazi na kutabajah, na yeye anachokitaka ni dalili ya kuwa iko wapi dalili katika Qur'an na Sunna inayotukataza kuwaomba maiti. Wacha niwekee clip mwanzo mwisikie, afu nitaijibu taratibu. Nasallallahu yu'inana wa iyyakum, wala hawla lana wala quwwata illa billah. Sikia asemaje?
Sasa tunataka dalili min alkitabi wa sunna, wapi likataza kumwomba maiti?
Sikia asema iko wapi dalili min alkitabi was sunna. Yeye afanye istiza, lakini mimi nitajaribu kujizuia, maana naweza kumfanyia istihza mpaka watu wakamcheka kweli kweli, na mwanijua nikianza kufanya istihza. Lakini tutajisubirisha kwa ajili ya wale wanaomsikiliza wasiojua. Hatutamwangalia yeye, tutaangalia wale wasikilizaji maskini ambao watu kama hawa huwachukulia ni mashekhe. Hawa ndio tunaoangalia. Yeye ataka dalili min alkitabi was sunna, sababu hili ndio neno ambalo Ahlus Sunna Salafiyin daima warejelea kwa watu warudi katika Qur'an na Sunna.
Ni kama ameizungumza kwa kejeli, yani kana kwamba hakuna dalili katika Qur'an wala Sunna inayosema kuwa haifai kuomba maiti. Sijui labda soma Qur'ani nyingine sio kuwa hii Qur'ani tunaoisoma sisi, lakini nikiitizama Qur'an tunaoisoma sisi, basi naona mara nyingi sana tukatazwa kuomba maiti katika Qur'an na Sunna. Mwanzo kabisa, kabla sijaingia katika kumtajia dalili, yataka tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja wake ili wamwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote, wampokeshe katika ibada. Na hili pia hakumwachia mwanadamu alifikirie, bali akamueleza hilo kupitia mitume wake. Sote tusoma aya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipokeshe mimi katika ibada, illa liwahidun. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawatumiliza mitume wake alayhi salatu wassalam kwa malengo ya kuwalingania watu wao katika tauhid, kumpokesha Allah katika ibada na kuwakataza kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakaamrisha tauhid na kukataza shirk. Na hilo pia Allah subhanahu wa ta'ala akalizungumza katika kitabu chake aliposema, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatukutumiliza kabla yako wewe Muhammad mtume yoyote isipokuwa hufunuliwa na kuletewa wahi kuwa hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budun, basi niabuduni mimi. Kwa hivyo mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam wametumilizwa kwa malengo ya kuwalingania watu katika tauhid na kuwakataza kutokamana na kumwabudu au kumuomba yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lililommakinisha huyu mzee katika kuzungumza kuwa hakuna dalili, akiona kuwa hakuna dalili ataka dalili, ni kwa sababu nina hakika ukimuuliza taarifu ya ibada hajui. Na hii challenge nampa aeleze ibada ni kitu gani. Hapa ndipo palipomfanya aingie katika huu mtego wa shetani, hajui ibada ni nini. Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala ana taarifu nzuri ambayo ina dalili katika Qur'an na Sunna katika kuieleza ibada. Na mimi hata nisipoisema taarifa hapa nikawaambia nyinyi tu, hebu mmoja nitajie, wako watu kadhaa hapa wamehifadhi taarifa kuwa ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina. Alhamdulillah, hata watoto wadogo kule raudha kwetu wajua taarifa hiyo, watoto wadogo wajua. Na siku moja ukija watoto hapa nitawahakikishia, nitasimamisha mtoto hapa, mwanafunzi wa kwetu, nimuulize ibada ni nini, ma hiya al-ibada, ataisema hapa hii taarifa ndio itaji. Ibada ni jina ambalo limekusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika matamshi kama kusoma Qur'an, kusema subhanallah, alhamdulillah, na matendo kama kuswali, kufunga, kuhiji. Matendo yaliyo dhahir yanaonekana na matendo yaliyo ndani ya moyo kama kumtegemea Allah, Kumtarajia Allah, kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, na mengineo katika mengi yanayoingia kwenye ibada. Sasa ukishafahamu kuwa hiyo ndiyo ibada, kisha upande wa pili pia kilichomtia katika mtego huo hajui taarifu ya shirki ni kitu gani. Akiulizwa shirki ni nini, hajui. Na yatosheleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ujalie pamoja na Allah mshirika wakati yeye peke yake ndiye aliyekuumba. Kwa shirki itakuwa taswiyatu ghairi llahi billah fi shay'in min khasa'is llah, ni kumsawazisha Allah na asiyekuwa Allah katika chochote kile ambacho chamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii taarifu pia ina dalili katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia watu wa motoni asema kuhusu watu wa motoni na majuto watakayokuwa nayo, watakuwa wakisema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin. Kwa wakakubali kuwa wao wamemsawazisha asiyekuwa Allah na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa huo ulikuwa ni upotofu wa wazi. Wakubali wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo tumeona malengo ya Allah kutuumba, kadhalika malengo ya Allah kutumiliza mitume,
Halo, duka funguliwa.
na kadhalika tumeelewa taarifu ya ibada nini
Duka
na taarifu ya shirki ni kitu gani. Kiufupi waweza kusema pia ashirku huwa sarfu alibadati lighairi llahi ta'ala, ni kule kuichukua ibada ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Bona dukani waru vanywa. Bona dukani waru na vitu.
Na hii aliifahamu mpaka ndege aitwa Hudhud.
Unga uko mafuta.
Ndege aitwa Hudhud pia alielewa kuwa kumbe kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah ni shirki. Aliporudi kutoka Saba akamwambia Suleiman, wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Kwa aliwaona wale watu wakisujudia jua, na Hudhud ajua kuwa sujudu nini ni ibada, hao waipeleka hii ibada kwa jua, na hii ni shirki. Kwa hivyo Hudhud yule ndege, khallada Allah subhanahu wa ta'ala dhikrahu fi kitabihi, Allah akataja jina lake, kwa jina lake litabakia milele katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliitetea tauhid na kuikataza shirki, na alijua kuwa kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni shirki. Hili liko wazi. Sasa twaje hapa, huyu bwana asema ataka dalili min alqur'ani wassunna kuwa haifai kuomba maiti, haifai kupeleka dua kwa maiti. Mwanzo yatakajiulize hii dua ni nini? Dua ni ibada, na sisi tuna dalili katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahih kuwa dua ni ibada. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. والحديث رواه الترمذي وصححه العلامة الألباني رحمه الله. طيب، kwenye Qur'an kadhalika, katika Qur'an kuna dalili ya kuwa dua ni ibada, kule kuomba ni ibada. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ndio maana nawaambia sijui isoma Qur'ani gani mzee wetu, sijui ni hii Qur'ani tunaoisoma sisi ama nyingine, sijui.
Lakini kama Qur'an tunaoisoma sisi yasema kuwa dua ni ibada, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni nitawaitikia maombi yenu. Kisha akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kiburi kutokamana na kuniabudu mimi. Ibada hapa ikakusudiwa ile dua iliyotajwa hapa. Tumeelewana kama dua imeitwa ibada katika Qur'ani na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tayari atakajue kuwa dua anayoiulizia kuwa kwa tuteteni dalili kuwa haifai kuipeleka kwa maiti ni ibada, apelekea nani? Maiti. Sasa je, Qur'ani imekataza wapi au sunna kumpelekea maiti dua? Najua mpaka hapa nilipofika ilikuwa yatosha, lakini wacha tuendelee kutaja dalili, sababu kila dalili zikiwa nyingi zaidi yazidi kumtuliza mtu moyo. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia tawfiq wale wanaosikiliza wakaelewa kuwa wale wanaowafuata ni washirikina, wakajiepusha na wao, na ni duatun ala abwabi jahannam, ni walinganizi wanaowalingania wakiwa katika milango ya motoni, wawavuta watu ndani ya jahannam, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an duaihim ghafilun, na nani mpotofu mkubwa zaidi kuliko hao wanaowaomba kinyume na Allah. Waman adallu mimman yad'u min duni llah, na ni nani mpotofu mkubwa zaidi kuliko wale wanaowaomba wasiokuwa Allah. Hivi tukuuliza swali sharifu, hao maiti ni Allah ama ni min duni llah? Ikiwa wao ni Allah, endelea, waliyadhu billah. Ikiwa ni min duni llah, basi wewe waingia moja kwa moja katika hii aya, waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an duaihim ghafilun. Awaomba wale ambao hawaitikii wala hawataitikia maombi yake mpaka siku ya Kiyama, na wala hawatambui maombi yao wanaowaomba, hata hawajui kama waomba. Kwa hii dalili haiko wazi, waman adallu mimman yad'u, hii dua pakatazwa. Hii ni Quran, Surat Al-Ahqaf aya ya 5. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata asema, wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihim kafirin, na watu watakapofufuliwa na kukusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawa waliowaomba wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao waomba wale, wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa, watakuwa ni maadui, wa kanu biibadatihim kafirin, na watakufuru na kukanusha hiyo ibada waliopelekewa pasi na Allah. Allah akaita kile kitendo cha kuwaomba kuwa nini? Ni ibada. Iko wazi aya. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-A'raf jambo hilo hilo pia akalizungumzia na kuliweka wazi kabisa kwa yule anayeweza kuzingatia. Akasema, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, hivi wanawafanya viumbe kuwa ni washirika na Allah subhanahu wa ta'ala, nao hawaumbi bali wao ndio waumbwa. Hao mnaowaomba pasi na Allah si ni viumbe tu, ni viumbe vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mbele akasema, innal ladhina tad'una min duni llah, hakika hao mnaowaomba pasi na Allah au kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ibadun amthalukum, ni waja mfano wenu nyinyi, Ni waja mfano wenu nyinyi. Hao mnaowaomba pasi na Allah ni waja, hao maiti mnaowaomba pasi na Allah ni viumbe kama vile nyinyi ni viumbe. Ibadun amthalukum, na wao ni waja kama vile nyinyi ni waja. Fad'uuhum, basi hebu nendeni mkawaombe. Falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, na wakuitikieni maombi yenu kama mkiwa nyinyi ni wa kweli. Nendeni mkaombe. Hii aya ikakataza kuwaomba hao maiti na wote wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so, wapi unkatazwa? Sikiliza hii aya, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Allah amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na haya maneno yaelekea kwetu sisi pia ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tad'u min duni llah, na wala usiwaombe wasiokuwa Allah. Hebu tukuulize Sharifu, hao maiti ni Allah ama ndio wasiokuwa Allah? Sio min duni llah. Ma la yanfa'uka wala yadhurruka ni sifatun kashifa, yani hii ndiyo hali ya wote wanaoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hawadhuru wala hawanufaishi, ndiyo hali yao wao, sababu anayedhuru na kunufaisha ni mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in fa'alta, ukifanya hivyo basi, fa innaka idhan min adh-dhalimin, utakuwa miongoni mwa waliojidhulumu nafsi zao, utakuwa miongoni mwa wadhalim walioingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine huyu bwana aweza kusema, lakini hapa wanaokusudiwa ni wale wanaoomba sanamu, manake akili hizo pia wanazo, akili hizo pia wanazo. Hata baada ya hizi aya zote kusomewa pia akili hizo wanazo. Ataka atajwe maiti. Subhanallah, Qur'an pia haikuacha. Subhanallah, Allah asema walladhina yad'una min duni llah, na wale wanaowaomba wasiokuwa Allah. Si hao maiti pia waingia ndani ama sanamu peke yake? Maiti pia wamo. Allah asema la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, hawaumbi kitu bali wao wameumbwa. Kisha akasema hivi amwatun, sikiza makini, amwatun ghairu ahya. Wanatajwa maiti hakutajwa? Ningetoa maneno ya kifidhuli, najizuia, wallahi najizuia sana kwa kuwachunga wasikilizaji. Narejelea tena, aisoma Qur'ani hii tunaosoma sisi huyu. Hawa wanaitwa nani? Amwatun ghairu ahya. Mpo eh? Ni wafu, si wa hai, maiti yao hawaombwi maiti. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, wala hawajui watafufuliwa lini. Pengine labda tutaongeza pia min babil ilm aya nyingine. Fungua katika msahafu wako, kuna sura inaitwa Suratu Fatir. Ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kujieleza na mambo makubwa anayoyafanya akasema dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, huyo ndiye Allah mola wenu mlezi, ufalme wote ni wake yeye. Walladhina yad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, na hao mnaowaomba pasi na Allah wakiwemo hao maiti, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata ule mfuko wa koko ya tende. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u, kwa mfano wakawa wasikia, mastajabu lakum, hawawezi kuitikieni maombi yenu.
Kisha Allah akazungumza maneno makubwa sana, lau kama watu watayazingatia. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Kwa kitendo anachokilingania huyu mzee huyu ni kuwa awalingania wenzake katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, peupe mchana mweupe kabisa. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, hao maiti mnaowaomba siku ya kiyama watakanusha hiyo shirki mnaowafanyia, watayakanusha yote hayo. Kisha Allah akasema wala yunabbiuka mithlu khabir, na hakuna anayeweza kukupa habari kama yule mjuzi wa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu elewa, Nuh alayhi salatu wassalam alitumilizwa kwa watu wake kuwalingania katika tauhid. Wale watu wake walikuwa wakiwaomba wengine wasiokuwa Allah, ambao walikuwa ni watu wema, na alipowalingania, badala ya wao kuikubali da'wa ya mtume wa Allah Nuh, katika mambo ambayo walikakamaa kushikamana nayo na kukataa kuyawacha, wakawa waambizana na kuhusiana na kusema, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Wakawa wahusiana, msiwache, bimaana mshikamane pale pale, msiwache miungu yenu. Wala tadharunna waddan, wala msimwache waddan wala suwa'an suwa' wala yaghutha wala yaghutha wala yauqa wala nasra, msiwaache hawa. Watu hawa waliotajwa hapa ni watu hawa, eleweni, hawa ni watu. Ibn Abbas asema haya ni majina ya watu wema katika kaumu Nuh. Walipofariki wakahuzunika sana. Shetani akawaletea wahi kuwa watengeze sura zao, masanamu katika sura zao, ili wakiwakumbuka na wao wajaribu kuwa kama wao. Wakaingia katika mtego wa shetani mpaka walipoangamia wale, bimaana kile kizazi ambacho chajua malengo yao ya kutengeza yale masanamu nini, kilipoondoka kikaja kizazi kingine, wadarasa alilm, na ilmu ikapotea, watu wakawa hawana ilmu. Wale waliokuja, shetani akawaambia wale waliopita walikuwa wakiwaomba hawa, walikuwa wakiwaabudu hawa, kwa wakawa waomba kupitia kwao hawa. Sasa mimi nauliza swali, lugha ya kwao sema birri, sio birri? Siko tukisema birri ni kama unkata biriani nusu, lakini kwao sema birri, yani maana yake challenge, si ndio? Je, nikimuomba Waddan na Suwa'an na Yaghuth na Yauq na Nasra nitakuwa mshirikina mimi? Si mafahamu? Si hawa pia maiti, ama maiti wa kutoka Mambrui peke yake na Lamu na Mombasa na Malindi, maiti watoka Mambrui peke yake? Hata hawa pia waliishi wakafa. Nikiwaomba nitakuwa mushrik mimi ama nitakuwa Muislamu? Leo nikasema leo namuomba Wad, kesho Suwa, kisha hivyo hivyo Yaghuth na Yauq na Nasr, na waomba wote hao, na waomba, nitakuwa mushrik mimi ama nitakuwa Muislamu? Kwa hivyo Nuh alifanya kazi ya bure miaka 950, alfa sanatin illa 50 ama, awalingania watu katika kuacha kuwaomba hawa maiti miaka 1000 kupungua 50. Kwa mfano sasa sisi leo tuseme hawa wanatajwa kwenye Qur'an kwa majina yao, na habrul umma turjumanul Qur'an Ibn Abbas asema hawa walikuwa ni watu wema, nafaa mimi kuwaomba? Na nikiwaomba hukumu yangu itakuwa nini? Mimi nikipata jawabu kwa makhurafi nitafurahi sana katika hili swali. Ukitaka kujua njia yako ya batil, kuna maswali huwa hayajibiki. Sisi tuwaambieni hivi, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni mimi nitawaitikia. Tuwaambieni wale wanaowasikiliza hawa msiwafuate, muombeni Allah peke yake, atawaitikia maombi yenu. Allah asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an.
Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, masahaba waliuliza, je, Mola wetu yuko karibu tumnongoneze ama yuko mbali tupige kelele? Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia maombi ya mwenye kuniomba anaponiomba. Sisi tuwaambieni Waislamu, regeeni katika Qur'an, mutaona kuwa Nuh alipozidiwa na vitimbi vya watu wake alisema inni maghlubun fantasir, rabbi inni maghlubun fantasir. Alimuomba Allah na Allah akasema walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun. Alituita Nuh, alituomba Nuh, tulikuwa wabora walioje wa kumuitikia maombi yake. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Angalia maneno vile matamu, kamuomba Allah, idh nada rabbahu. Hapo hapo mbele tukisongea, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Amuita Mola wake Allah. Mbele tena, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Zakaria amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na nenda kasome katika Qur'an, huwezi kupata mahali popote katika Qur'an. Sasa sisi tumwambia yeye tupe dalili minal Qur'ani was sunnah kuwa tumeambiwa tuombe maiti, tupe dalili wewe. Si tumekwambia kitendo cha ibada ni kitendo cha dua ni ibada. Kwa ili utuambie tufanye ibada atakana dalili, tupe dalili wewe mahali popote katika Qur'ani au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tumeelekezwa sisi katika kuomba maiti. Sisi tumekupa dalili zote hizi tulizozitaja, na najua mimi wako wengi katika awamu ambao maskini sisi tuwahurumia wao, lakini watantukana kweli kweli, wataleta matusi, yule kadha, yule kadha, yule kadha, wengine ulani. Allah kulani wewe. Allahu almusta'an. Wallahi tuwatakia khairi, wallahi tuwatakia khairi. Sisi tuwatakia mwe katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi na maneno yake ni ya haki. Ya ibn Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Ewe mwanadamu, hakika wewe lau kama utanijia mimi siku utakapoondoka duniani kwenda kwa Mola wako, una mfano wa hii ardhi madhambi, umejaza madhambi, lakini hujamshirikisha Allah. Ukakutana na mimi Allah akwambia la tushriku bi shay, ukawa hunishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea mfano wake maghfira. Kwa hivyo vile itakavyokuwa, ishi utakavyoishi, lakini kumbuka maneno ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kufa katika Uislamu vile itakavyokuwa, kufa katika tauhid. Na ndio maana mitume wa Allah wakiwa katika hali ya siyaq al-maut, idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Wasia mkubwa kabisa ni kuwa mutaabudu nini nyinyi mimi nitakapoondoka? Baada ya mimi kuondoka mtaabudu nini nyinyi? Qalu na'budu ilahaka ila akhir al-aya. Tazama mtume wa Allah, kwa isome Qur'an utaona kumbe Qur'an hakuna ibada ambayo mitume wa Allah walipigana na kuminyana mpaka wengine kwa ajili yake wakauawa, Zakaria, Yahya, na walitaka kumuua Isa alayhi salatu wassalam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefukuzwa Makka kwa sababu ya kuambia watu wasimuombe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote.
Kama ningefunga macho hivi simjui yule mtu anayezungumza, ningeona labda ni Abu Jahali yule, ningeona Abu Jahali. Muislamu bwana, Muislamu aweza kusema kuwa kuna aya katika Qur'an ama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatukataza sisi kuomba maiti? Hizo tumekutajia. Ikiwa ni mtaka haki kweli, aliuliza kwa kuwa ndani ya moyo wake hajui kweli, basi itakuwa ashajua, hasa Allah amuongoze. Lakini ikiwa alikuwa afanya inadi, azungumza kwa sababu ya inadi, basi wallahi yuko katika hatari kubwa sana, hatari kubwa sana. Amevama katika dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah, na amefanya naqidh min nawaqidh at-tauhid wal-islam, ya kulingania katika watu kuwaomba maiti, waliyadhu billah. Tasimama hapo, fikiri hata darasa ya leo ikiwa niyo itatosha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
Late delivery, holding up business? Download Alibaba.com. Free shipping, fast dispatch.
Wote mpaka Bwana Yesu, mpaka wanafunzi wa Yesu, mpaka malaika juu mbinguni, wakiabudu wanatia uso chini. Je, walikuwa wanamwabudu Ibilisi? Ngoma na mkwasa. Kabla majibu haijatoka, mama akachukua kauli akasema, jamani, subirini kwanza mapasta, mimi nataka mnisaidie, anachokisema huyu bwana Kesede ni kweli kimeandikwa? Hapo kwa hapo mapasta wakasema hivi, wakasema he, ndiyo imeandikwa, tatizo tu la bwana Kesede, yeye anataka tulazimishe sisi tuabudu kwa nguvu. Takbir! Mimi nikasema si yalazimisha, lakini mama anawauliza hiki ninachokisema kinaandikwa? Mwamjibu tu kwamba ndiyo au hapana. Pastor Haruna akasema ndiyo kimeandikwa. Mama akachukua kauli, sasa mbona mwe mlituambia kusujudu kichwa chini ni kuabudu Ibilisi? Na kama hiki anachokisema Kesede kinaandikwa, itakuwaje hawa manabii nao wao wanaabudu Ibilisi? Pastor akasema tatizo ni nini? Ndiyo inaandikwa, lakini hao manabii kama walikuwa wanaabudu kichwa chini, haikukuwa lazima, ilikuwa ni hiari. Nikamwambia stop, acha tumuulize Bwana Yesu. 4:8 Luka, Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Nikamwambia Watanzania wanafahamu Kiswahili zaidi yetu sisi wa Kongo. Lugha hii anayoitumia Yesu, msujudie, kwa sababu inaandikwa, ni lugha ya hiari au ni lugha ya lazima? Pastor akasema ndiyo, ni ya lazima, lakini sasa mtu kama asujudu kuna tatizo gani? Nikamwambia acha tumuulize Mungu. 86:9-10 Zaburi inasema hivi, pembe nne za ulimwengu, watu wote wa ulimwengu mzima, pembe nne watakuwa wanakusanyika fasi moja, wote mashariki wanakuja, kaskazini wanakuja, magharibi wanakuja, kusini wanakuja. Wakifika mahala pamoja watatia vichwa vyao chini katika kumsujudia Mwenyezi Mungu, na watakapotia kichwa chini watatamka, watasema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Takbir!